Achievement ya Gen Z. Achievements ya Gen Z number one ni kuingia parliament na kukula mchele au kukula wali au kukula pilau. Hiyo ni achievement ya Gen Z number one. Achievement ya Gen Z number two, kutukana watu kwa social media. Hiyo ni achievement ya Gen Z number two, kutukana watu kwa social media. Ukienda kwa platform yao, ukidiffer na hao, au ukikuwa na different opinion na hao, au ukiongea kitu ambao unaona kwako ni right, hiyo ndio achievement yao. Kutukana wewe, kuongea vibaya, kukejeli wewe, hiyo ndio achievement ya Gen Z number 2. Achievement ya Gen Z number 3, kama wewe ni TikToker, kama wewe ni YouTuber, kama wewe uko platform yote lakini your opinion is different na yao, wanawaambia unfollows, wanafanya unfollows. Hiyo ndio achievement yao. Achievement number 4 ya Gen Z ni kukutana kwa X space. Hiyo ndio achievement yao. Wanakutana kwa X space kuongea huko. Hiyo ndio achievement yao, wanakutana huko. Hiyo ndio achievement ambao wako nayo tangu aanze hii maandamano. Achievement number 5 ya Gen Z. Achievement number 5 ya Gen Z ni kukua kichwa ngumu. Wataki kusikia kila mtu. Hao ndio wanajua, hao ndio wanajua kila kitu, hao ndio wanataka wasikizwe, hao ndio wanataka wafuatwe, hao ndio their way. Achievement ya Gen Z number 5 ni kichwa ngumu kama mawe ya mto au kama mawe ya bahari au kama mawe ya ziwa. Hiyo ndio achievement yao, kichwa ngumu. Achievement ya Gen Z number 6. Achievement ya Gen Z number 6. Achievement yao ni kuwa faceless, formless, thinkless, talkless, leaderless, tribeless, moveless, reasonless, sittingless. Hiyo ndio achievement ya Gen Z. Wako less kila mahali, hakuna mahali wako full, wako less, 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 less. Hiyo ndio achievement yao number 6, wako less kila mahali. Achievement ya Gen Z number 7. Achievement ya Gen Z number 7 ni kukufa kwa maandamano. Achievement yao ni kukufa kwa maandamano. Na kitu wengine wajua hata wanakufia nini. Kukufa kwa maandamano, wataki kuingia kwa serikali, kukufa kwa maandamano, kutetea vitu ambayo iwezi wekwa kulingana na tabia zetu ya Kenya, kulingana na history ya election ya Kenya, kulingana na leadership ya Kenya. Achievement yao kubwa ya Gen Z number 7 ni kukufa wengi, kukufa bila wanakufia nini. Achievement ya Gen Z number 8, achievement ya Gen Z number 8, kupigana hii vita zote na kukua nje ya government. Pigana hii vita zote kukua nje ya government. Kupigana kwa social media, kupigana kila mahali na uko nje ya government. Hakuna mtu wa kusikiza. Achievement ya kubwa number 8 ni kukua nje ya government. Achievement ya Gen Z number 9. Achievement ya Gen Z number 9 ndio tulikuwa hapo. Achievement ya Gen Z number 9 ni kujifanya hao ni tribeless, na kila mtu hapa iko na kabila yake. Hata Yesu mwenyewe ako na kabila yake. Propaganda ya kusema you are tribeless, na ukirudi nyumbani unaongea lugha unaongea. Achievement kubwa ni hiyo. Achievement ya Gen Z number 10 ni kusikiza wale ambao waishi Kenya, kusikiza wale ambao wanakaa Europe, wanakaa Canada, wanakaa US, wale ambao wako nje wanashika madola, wanasikiza wao sana kwa social media. Achievement yao number 10 ni hiyo, kusikiza watu wa nje, hao ndo wanajua mambo yote wanasema, hao ndo ni kila kitu. Achievement number 11 kusikiza sana Miguna Miguna. Wanasikiza Miguna Miguna sana. Hiyo ni achievement number 11. Kusikiza Miguna Miguna. Hao ndo maadvance, hao ndo mawaria hao, hao ndo ma superpower yao. Achievement yao ndio hiyo. Achievement number 12 ya kutukana mzee Baba Raila Amolo Odinga kwa social media. Kwa sababu hao walianza juzi maandamano yao, hawa wako 1 month maandamano, so achievement yao kubwa number 12 ni kutukana mzee. Sawa.
Achievement number 13 kwa Gen Z, wamesema wataki kuongea na serikali, wataki dialogue, wataki yoyote kwa serikali. Lakini wale ambao wanaenda kuongea na serikali wanawatukana. Wale ambao wanaenda kuchukua cheo kwa serikali wanawakejeli, wanawatukana. Lakini achievement number 13, wataki kuongea na serikali. Hiyo ndio achievement ya Gen Z. So those are the achievement ya Gen Z. Kama Gen Z uko hapo, inakufurahisha, inakukasirika, unafurahia. Hizo ndio achievement yenu. Hakuna achievement nyingine tumeona, kwa sababu maisha bado iko pale pale, vitu bado bei iko juu juu, hakuna kitu yote imepunguzwa, hakuna kitu yote iko chini, hakuna, maisha bado iko poa, maisha bado iko polepole. Na wameandamana one month mzima, watu wamekufa na bado wengine wako hospitali. Hizo ndio achievement zenu.